Huyo kijana alikujaga nyuma sana, kama kutaka kujiunga na kanisa letu au kutaka kujifunza.
Ndio. Naam.
Tulikuwa wakati wa kongamano
Naam.
nyuma sana, sijui ni mwaka gani,
Ndio.
wakati tunafanyia ibada ndani mle. Kabla hajaja alikuwa anasema mchungaji, nakupenda, nakufuatilia, najifunza, nakupenda.
Naam.
Siku moja akaja, alikuwa kongamano, akaniuliza maswali nikamjibu.
Naam.
Baadaye akaja wakati wa kongamano, alikaa siku moja siku mbili, yani akawa ni kama kachoshwa na kila tunachokifanya kwenye kongamano.
Naam.
Aliwahi kuondoka.
Ndio.
Alipoondoka kwenye kongamano, alienda kugeuka kuwa adui yangu.
Naam.
Alinitukana katika watu walionitukana wa kusema Mbarikiwa mimi namjua, nimefika kanisani kwake.
Naam.
Yaani alikuwa anaonyesha ni kama ana ushahidi wa kwa nini Mbarikiwa ni mtu wa hovyo.
Naam.
Katika vijana waliojitahidi kunichomeka kwa watawala ili wanidhuru.
Ndio.
Huyo kijana alijitahidi sana,
Naam.
alijitahidi sana sana sana, yani alijitahidi sana, alijitahidi karibu kila klipu nikiweka atachukua, ataanza kuidadavua, ataanza kuichambua kwa makusudi ya kwamba Mbarikiwa hatakiwi kuwa salama,
Naam. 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 Naam.
hatakiwi kuwa salama.
Ndio.
Yaani mwisho wa siku yeye nilimblock kwa kumwambia Facebook, nikamwambia nikasema, kaka,
Naam.
naomba nikublock ili nisiwe najua unachokifanya.
Ndio.
Wewe kama utakuwa unajua ninachokifanya, utakuwa unajua kwa njia zingine, nako nikigundua nitakublock.
Naam. Naam. Naam.
Akaniambia yeye ni block tu,
Naam.
nikamblock. Ikaja YouTube nikasema huku sikublock, akasema ukitaka nako ni block, nilimblock.
Naam.
Kwa hata leo niliporushiwa link
Ndio.
haijafunguka, nikajua tu huyu nilimblock kwa sababu nimesoma jina lake.
Naam.
Baba yangu, kwanza naomba nikupe pole, nikupe pole sana kwa ajili ya hayo yote ambayo mimi nimeyasababisha kwenye moyo wako, lakini tu sio kwenye moyo wako, lakini pia kwenye maisha yako. Nikupe pole sana. Lakini jambo la pili nipende kusema, babangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana. Hata wakati nasikiliza hiyo klipu ndani yangu nikajiuliza, hivi ni mimi au kuna mwingine? Ikabidi nimuulize Anodi, akaniambia bwana, iko hivyo. Nimejisikia kuumia sana, na nimejisikia kuumia mno, na natamani nisingeongea kitu kingine zaidi ya kusema naomba unisamehe, kwa sababu nahisi hata kama nitaongea huenda nikaharibu tena, kwa sababu kwenye maneno unaweza ukaongea neno kwa tafasiri nzuri, lakini lisitafasiriwe. Kwa wakati mwingine najikuta naogopa, naogopa kwa sababu kama kwa muda wote huu babangu ulikuwa unanitambua kwa sura hiyo, kwamba yani nakosa paka nisemeje, unajua naogopa sana. Naomba unisamehe, yani nisamehe mno, samehe. Na Huenda hata kama ningejua iko hivyo, huenda hata nisingekuja. Na sijutii kwa nini nimekuja, lakini naweza kumshukuru Mungu kwa sababu nimeyajua haya ambayo nilikuwa siyajui. Mimi najiona kama ni familia ya Kikosi Kazi, kwani kwa sababu bado kuna vitu vyako vingi ambavyo najifunza, bado ninahitaji vitu kutoka kwako, nahitaji hekima, na nashukuru kwanza kuyajua haya, kwa sababu huenda nisingeyajua, huenda ningekuwa tu huru alafu sijui. Jambo lingine niseme, kufanya yale yote niliyokuwa nayafanya, sikuwahi fanya nikitokea kwenye nia mbaya, na hata kama nilifanya na nikatafasiriwa hivyo, basi niseme tu inawezekana ni ule uoga wa kuona kwamba labda mzee hizi klipu zinaweza zikamweka kwenye shida ambayo mimi binafsi nilikuwa naiogopa. Sikutaka uingie kwenye shida, na nikazani kwamba ili usiingie kwenye shida ni wewe kutokuzungumza. Kwa mara nilipokutana na klipu nilikuwa naogopa mno. Nasema kutoka ndani, nilikuwa naogopa kutokea ndani, nilikuwa naogopa sana. Kwa nilikuwa najaribu hata angalau kuonyesha kwamba hivi vitu vinaweza vikatuweka kwenye shida, hofu. Babangu, naomba nikwambie, usinichukie. Mimi ni mtoto mdogo nakuwa kwenye huduma. Wewe umekutana na vitu vingi sana ambavyo mimi sijakutana navyo. Lakini pia kuna wakati mwingine nakuja kujilaumu kwamba wakati mwingine ni ujinga, kwa sababu anayetutumia ni Mungu. Sasa mpaka nikaingia kusema vile nikajua ina hofu ile. Ndio maana nimesema kama sio hofu basi ni ujinga, ni kutokujua. Lakini sijawahi kufanya kitu chochote kwa nia mbaya. Yaani hata kama nilitafsiriwa kwa nia mbaya, basi ni mtu ambaye alikuwa anafanya kitu ambacho hajui. Yaani nadhani kama ninaokoa, kumbe ndo ninaharibu. Na hiyo naweza nikasema basi ni kama nilikuwa mjinga, sijui kama nilikuwa naharibu. Lakini najutia kwa nini niwe sehemu ya watu ambao wamekuwa sababu ya maumivu yako hayo, wakati wewe ni mmoja ya mtu ambaye nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Hata kwenye kongamano nilikuja na nakumbuka nilikuja na sikuwa na mashaka kwenye ile kongamano, ila kuna vitu nilikuwa sijaviweka sawa, ndio maana nikaomba niondoke. Lakini moja ya kitu ambacho shift kubwa niliipata ni kwenye lile kongamano. Babangu, ngoja niseme hivi, mimi unaona naongea kwenye mic hii, bado inspiration imetoka kwako. Kanisani si tuna maombi ya muda mrefu, bado inspiration imetoka kwako. Tunaimba sifa za muda mrefu, bado inspiration inatoka kwako. Hata wakati nataka kuanza kutengeneza ibada za live, ilibidi nimtafute engineer na nikaongea naye nikasema, bwana, napenda siku moja uje unitengenezee nianze kufanya ibada za live. Bado vyote hivi nilikuwa natoa kwako. Naweza nikasema hata wengi wakiona si tumevaa sare, wao wananiuliza ninyi ni Kikosi Kazi? Huwa nawaambia ile ni familia yangu. Kwa baba, nilikuwa nafanya hivyo nikizani nazuia, sio kuharibu.
Nilizani ninaokoa, sio kuharibu. Ni ujinga wangu na utoto. Wakati mwingine tunafikiri tofauti. Naomba tu nisamehe na naomba usiniweke kwenye hilo kundi please. Yaani moja ya kitu ambacho siombi ni kukosana na mtu au kuwa na alama mbaya kwa mtu aliyekuwa sehemu. Nakumbuka hujawahi ninyanyapaa mimi wala hujawahi kunikataa. Hata kipindi hicho nimekuja hapo nikakuuliza maswali, ukanipa mbinu, na nakumbuka wewe ndio uliyeniinspire ukaniambia ukitaka kazi zako ziende vizuri fungua channel YouTube, ukaniambia unda magrupu WhatsApp, ukaniambia posti vile vitu vyako, unaona, share, ukasema vitaenda. Na nilivyotoka kule ndio nilikuja kufungua channel ya YouTube, channel ya Facebook, toka nimetoka kule. Kwa hiyo hayo yote hayo ambayo Mungu alinionyesha kutokea kwako, na nikwambia mara kadhaa, hata napokuwa kwenye hali ngumu nilikuwa naona, nakuta wakati mwingine tunafanya maombi pamoja, hicho mimi kilikuwa kinanisukuma kuja. Kwa hiyo niseme tu kwamba Baba, naomba unisamehe, lakini yani nitoe kabisa kwenye hilo group mzee. Yani mimi kabisa, yani sikuwa hivyo. Nilikuwa na nia nzuri kabisa nikizani mimi nasaidia. Yani kwa najua mimi nasaidia. Sasa sikujua kama ninaharibu until today. Kwa mpaka leo mimi Kikosi Kazi mimi sichukui kama ni maadui. Yani hicho sijaiwaza. Mimi najua nyinyi ni ndugu zangu kwa sababu sijaacha kujifunza. Hata vile unasema umenibroko, ndio mimi kwenye nani ile kwenye YouTube, ni YouTube. Sio kama hii ni broko, kwa sababu mi bado clip nilikuwa nazikuta na bado nimesubscribe mpaka leo nipo na bado nafuatilia na napata hekima. Na nilipogundua tu kwamba ngoja tu niache, manake nimeacha, sijui hata kama umewaiona nimecomment mahali, ila mimi nakufuatilia sana, ila huwa naishia tu kusikiliza na nyamaza. Naomba unisamee mno, unisamee sana, lakini pia na familia nzima ya Kikosi Kazi, siwezi kuwa adui yenu hata kidogo, siwezi. Nasema haya nikitokea ndani, kuna neno moja ukasema inawezekana nikawa na connection na watawala. Mzee, mimi ni mdogo sana mpaka kufika huko, yani mdogo sana, sijawahi kuwa hivyo wala sidhani kuwa hivyo. Kama haya niliyoyafanya yalileta hiyo tafasiri, please naomba nisamehe. Hiyo sio tafasiri ambayo nilikuwa nayo. Forgive me, unisamehe sana. Pole kwa yote, na Mungu wa mbinguni akulinde. Dada, I love you. Shalom.